Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho ameamua kukifanya au response ya Harmonize juu ya hili swala ambalo tulilizungumzia kama siku mbili zilizopita. So ni kwamba Harmonize bwana aliletewa zawadi ya mbuzi kutoka Mbeya. Kuna kijana ambaye ametoka Mbeya kwa lengo la kuleta zawadi kwa Harmonize, na alivyofika jijini Dar es Salaam alifanikiwa kufika maeneo ya Morocco pale kwenye mataa, na jamaa huyu bwana alikuwa amelala pale kwa muda mrefu tu. Wanadai kwamba ni kama siku tatu hivi watu wamekuwa wakimuona, kwa mujibu wa watu ambao wanazunguka, watu ambao wanakaa maeneo ya pale Morocco au watu ambao wanajishughulisha na biashara zao pale Morocco, wamezungumza hivyo kwamba jamaa huyu bwana wamemuona pale kwa muda wa siku tatu akiwa na mbuzi ambaye amembandika kama nguo fulani hivi ambayo imeandikwa kwamba zawadi ya Harmonize. Kwa hiyo ile amekuja na mbuzi bwana, lengo ni kumzawadia Harmonize, na yeye alichokuwa anataka ni kumuona, labda alikuwa afahamu Harmonize anapatikana wapi, sio jamaa akaenda kukaa pale Morocco. Na ilikuwa ni moja kati ya story kubwa sana ambazo zilitrend sana hapa town, na ilikuwa ni issue ya kufurahisha sana. So kwa baada ya hilo tukio kutokea bwana, ikabidi vyombo vya dola vihusike kwa namna moja au nyingine ili kuhakikisha kwamba wana secure au wanahakikisha kwamba kuna uwepo wa usalama. Nadhani unafahamu kazi ya jeshi la polisi ni kuhakikisha usalama zaidi. So moja kwa moja wakamchukua kijana huyu wakatawanyisha watu, kwa sababu pale watu walikuwa wamemjalia wakiwa wamemzunguka kijana huyu walikuwa wamemzunguka kweli kweli, so ikabidi watawanyishe watu. Baada ya kutawanyisha watu bwana, basi moja kwa moja wakamchukua na kumpeleka kituoni, ambapo akampigia simu Harmonize yeye mwenyewe aende akazungumze na kijana huyu, na kweli bwana Harmonize alifanya hivyo, na alivyofika pale bwana akapiga naye story, na walikuwa pale kituoni, akapokea ile zawadi ya mbuzi ambayo amepewa na huyu jamaa kutoka Mbeya, na Harmonize mwenyewe akashare kipande cha video akiwa yuko pale kituo cha polisi akiwa anazungumza na wadau wa pale, na kuna vitu kadhaa wamezungumza pale, na kisha mwenyewe pia Harmonize kuna ujumbe ambao aliuweka kupitia Insta story yake akiwa anazungumza kuzungumzia hii zawadi ambayo ameletewa na huyu jamaa. So hebu sikiliza kwanza kitu ambacho kilitokea pale kituoni.
Shukrani sana. Tuko pamoja. Sasa pande mimi nacho Toka Mbeya ndio umetokea wapi? Nani? Zungumze basi mzee. Momba. Kutoka Momba. Kwa hiyo basi brother. Ndio. Kwa hiyo baada ya kumchukua ikabidi tuwatawanye watu tukampeleka.
Mpige kwa
Shukrani sana. Toka Mbeya ndio umetokea wapi?
Yeah, so hivyo ndivyo hali ilivyokuwepo pale kituoni baada ya jamaa huyu kufikishwa pale kituoni kwa ajili ya usalama wake zaidi na vitu vingine kama hivyo. So tumepitia hapa baadhi ya vitu ambavyo vimetokea na tumeona kwamba Harmonize mwenyewe pia amemwalika Kajala bwana kwenda kula mbuzi. Harmonize amemwalika Kajala kwa ajili ya kwenda kula mbuzi, mbuzi ambaye ameletwa na huyu jamaa kutoka Mbeya kama zawadi, ambapo hapa kupitia Insta story yake hapa Harmonize aliandika kwamba someone tell my woman let's do special barbecue, maana sio kwa mbuzi wa zawadi alivyonona, akiwa anamaanisha kwamba kama kuna mtu amwambie mwanamke wake hapa, nadhani alikuwa ana refer kwa Kajala kwamba aje tufanye, yani barbecue ni kama kuchoma nyama, so aje tuchome nyama kwa huyu mbuzi wa zawadi amenona. So hivyo ndio vitu ambavyo vimetokea, na comment kiukweli zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Kwa mfano kuna mtu hapa anasema kwamba bwana, hizi ndevu mbona za huyu jamaa hazina ushirikiano na kidevu. Huyu hapa anaitwa Ruyo anasema kwamba bwana, mbona ndevu kama vile za kubandika, tumepigwa jamani. Okay, next level amesema kwamba bwana, mbona kama ana ndevu za kubandika, yani mbuzi unaye mwenyewe Ujifanye unaletewa, ununue mwenyewe afu unajifanya unaletewa. Du, hii nchi Konde, endelea kubembeleza tu ndoa mkuu. Okay, so hayo ni maoni. Abi Kubanga ameposti hii akasema kwamba bwana shabiki kutokea Mbeya alikuja na mbuzi kama zawadi kwa Konde, pia alikuwa anataka amuone live, hatimaye ndoto zake zimetimia. Bwana, hiyo ndio sababu ya huyu jamaa bwana kutoka Mbeya alikuwa anataka tu kuonana na Harmonize na pia amletee hiyo zawadi. Okay, kuna jamaa hapa anaitwa Jay amesema kwamba bwana hizo ndevu vipi? Tima Tajiri anasema bwana mbona kama ndevu za mchongo. Abdul Kizua anasema kwamba hiyo ni kiki tu, ndevu zinamvuka. Acheni ushamba. Tunataka mziki bro, acha uchawa. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu hapa anaitwa Fatuma 3398 anasema bwana mbona kama ndevu sio za kwake huyu sasa ni nani jamani? Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana huyu mtu ni wa mchongo, mbona ndevu zinadondoka hizo ndevu sasa. Yani nadhani ndevu za huyu jamaa ndo zimemake headline zaidi kwa sababu zilikuwa kama vile zinaonekana kama zimebandikwa. Sasa zilikuwa kuna muda zinataka kubanduka, alikuwa anaziweka sawa. Ukizitazama hizi ndevu unahisi kwamba ni ndevu zake kweli au ni ndevu za mchongo? Lakini hapa wadau wamekuja on fire yani, wakiwa wanalizungumzia hilo swala la ndevu. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mganda 2022 anasema kwamba bwana mbona hizo ndevu kama vile za mchongo hivi, shabiki kutoka Mtwara kafika na kiki za ndevu. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana da hizo ndevu hatuzielewi, atakuwa ni Chibaba huyu jamaa. Huyo ni Vipodozi Kahama amesema hivyo. Mbona kama bilionea hivi nabii. Okay, kuna mtu amesema mbona huyu shabiki Mbeya hatumjui. Huyu anaitwa Ibra Kadabra. Anasema kwamba huyo shabiki ambaye anasema kwamba ametoka Mbeya, watu wa Mbeya wanadai hawamjui. Wadau wao wamekuja juu. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Quinela anasema kwamba bwana ila Hamo awe makini, yaweza kuwa katumwa kummaliza huyo. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Pato Mataza anasema bwana mbona ndevu kama vile sio za kwake amezibandika. Kuna mtu anaitwa Bizo 6102 anasema lakini huyu shabiki mwenyewe mbona anajificha ficha, isije akawa ni jambazi katumwa kuja kummaliza Konde au vipi? Kama kuweni makini sana. Okay, so hicho ndo kitu ambacho kuna baadhi ya watu wamekuwa concerned na usalama wa Harmonize kwamba hawa watu wanaokuja kuja tu from nowhere sometimes wanaweza akawa wamekuja kumdhuru. Kwa hiyo sio kila mtu tu anayekuja unaenda kuonana naye, wengine wanaweza akawa wamekuja kumdhuru. So lakini haikuwa idea mbaya kwa sababu huyu jamaa alichukuliwa kwanza na kituo cha polisi. Kwa hiyo kama kupo ametumwa labda au alikuwa na dhamira yoyote ile mbaya, yuko kituo cha polisi, ni ngumu sana kumdhuru. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. Lakini still ukiwa kama mdau unaweza ukaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.